Kuna wale hunipigia naenda na kuna wale hawakupigiangi, but at least siwezi sema sijapata customer nikiwa Konkodi. So niko hapo najitayarisha venye nitaanza kuwalipisha, napata najiongelesha, naanza kupractice tao Yaya Center nikiwa tu hapo kwa station, napata hata nimesahau zingine. Yani hadi nilikuwa na ka kitabu ka notebook kako tu hapa mahali nimeandika, amesema tao 50, wapi tena 30, place fulani mbao, hivyo hivyo. Nikakujanga kuona sasa ndashinda nikisoma venye itakuwa ikue sasa. Na nikaingianga mara ya kwanza.
It's okay mama, karibu sana kwenye stori zetu. As usual we say we listen, we hear, but we don't judge. And kitu cha kwanza kabla tuanze sana, mbona uliamua kuweka short hair?
Nilikuanga kuna sijui kama niko allowed kuisema.
Yeah, you're allowed to say.
Kuna hii church ilikujanga ikatokea 2021, 2022 hapo around ndo nilikujanga kujua, ilikuwa inaitwa New Life Church. Ilikuwa huko Mombasa. Na nikikuja kuijua ilikuwa ya huyu pastor fulani mwenye nilikuwa na watch kwa TV, channel yake ilikuwa inaitwa We TV. So nilikuwa na watch naona anaambia watu nyota yako inakosekana juu ya kitu fulani, nyota yako ina rely hapa kufanya kitu fulani ita. So mimi nilikuwa na dreadlocks hiyo time, nilikuwa na dreadlocks na akasema dreadlocks zinafungianga nyota ya vitu mingi sana dread. So mimi nikakujanga kuzikata nikazinyoa, na kutoka hapo sijaikuwa na nywele tena. That is 2021.
Just on TV.
2021.
Just on TV.
Yeah, nilikuwa namsikiza kwa TV tu.
We?
Hiyo time nilikuwa naishi kwa beshte yangu fulani huko Ngong, Kololua Forest.
Okay.
So pia her parents walikujanga kupenda hiyo pastor program zake, wakakuwa pia wanazifuatilia. By then mamake alikuwanga sick still, so akafeel through him anaweza kuwa na imani ya kupona.
Hey.
Yeah, and they even went huko kwa hiyo church. Walikuwa wanapewa maji na kitambaa, maji ya kukunywa ukiomba, na walikujanga na dozen mzima ya hiyo maji walibuy huko. So sisi tulikuwa tunakunywa hiyo maji. Hiyo ndio ilifanya nikatoa dread, nilikuwa na nose ring nikatoa.
Yeah, ulikuwa na nose ring?
Yeah, nilikuwa nimetoboa masikio huku. So nikabaki na hizi zenye mamangu alinitoboa.
Okay. But still you look good. I'm trying to imagine uko na nose ring, uko na masikio yote kuanzia ako kakavu kama masikio kote umeweka zile rings.
Thank you. Dread, nilikuwa nimepaka dye ya red coins.
Alafu urudi weke dread, umerudi umeipaka dye ya red. Hey, manze.
Alafu nilikuwa najiretouch, so mi nywele yangu ungeipata imeparara. Nilikuwa najitengeneza ever.
Hey.
Ever. Mpaka wa leo. Mi najipenda, mi napenda kujitengeneza, kujimaintain.
Anyway, we don't judge.
Yeah.
Okay? But all in all, you just look good.
Thank you.
Naturally beautiful, okay?
Thank you.
Karibu sana kwenye stori zetu. Nataka kwa mtu ambaye anakutazama, kitu cha kwanza tulikutana kwa Matt. Ukaniambia, you know me, and you told me, Titus, I may want to share my life journey with you.
Yeah.
Sijaifanya story ya Konkodi. Watu wangu mkisikia Konkodi, ni wale watu hutusaidia kwa gari kuchukua doo, wanasaidia dere. Kawaida mnawajua kama Makanga, lakini kwa lugha yetu si vijana tunaijua kama Konkodi. Alafu pia I may want to hear ulikuwa Kamagera, tutaka tujue Kamagera ni nani, Konkodi ni nani, na hizo zote tu in your story, okay? So as we start, nataka uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi, na safari ya maisha yako mama inaanzia wapi?
Asante. So kwa majina naitwa Charlotte Wangari Njeru.
Ya, mi nimezaliwa tu mimi peke yangu. Nimereziwa na single mom. My dad alipass 2007. Hiyo time tulikuwa tunaishi Kayole. So mi nimezaliwa Kayole. But nimegrowia tena kwa shosh. Nimekaa na my dad, like tulikaa after my mom ameolewa, hawakukaa sana. My mom aliolewa, walikaa 4 years akinipea story, walikaa only 4 years. So my dad akakujanga kupass the fourth year. So walikaa 3.5 maybe hapo. Yeah, 2 years in marriage, 3, and then mi nikakuja kuzaliwa after 2 years. Nikaanza Kamagera.
When you say Kamagera, what do you mean?
Kamagera ni unashika hiyo board yenye ina indicate gari ni how much, gari inaenda wapi na wapi, kuita customers, kuwaendea, kuwa convince ingia hii gari ndio inabeba, unaona. So mi nikaanzanga Kamagera, nikaanzanga kuita nilikuwa naendanga around saa 4, saa 6 huko hapo Kamagera hapo stage. Wakakujanga kuniambia ukitaka vizuri amkanga mapema. Unakuja na hivyo ndo madereva watakuzoea, na hivyo ndo maybe kama uko willing, wewe unasikia unataka hii job, utahave kwenda kwa ofisi kwanza. Na ndo nikiendanga kwa ofisi za Latema nika apply na nikapewa.
Kama Concordi.
Yeah, nikapewa badge ya PSV.
But at that time ulikuwa umefanya kazi ya Kamagera.
So nilikuwa nataka nijue venye wanafanyanga gari kikam kunaendangaje, ndo nikajua gari kikam lazima uandikishe namba, kuna ile pesa unapeananga ya sacco, kuna pesa ya shimo, kuandikisha, kulipa Kamagera, nijue venye wanalipangwa.
And by the way, due to viewers who wengi ni wenye wana travel, wenye watch his videos, nataka nijue kuna issue ambayo sisi kama wasafiri tunakuanga nayo sana ikifikia ni time ya Kamagera. Why is it that you telling us kutoka, let's say hapa tunahitaji hapa kunaitwa Kabiria, kutoka Kabiria to town it's 50 bob. Why do you like Kamagera tell us ni 70? Okay, let's say 50.
Okay, kuna wengine unapatanga Kamagera anakuharibia. Sasa unaona mimi kasaa venye nishakuwa Concord, ndio unaona yenyewe kuna Kamagera. Mi by then sikuwa najua kuharibiana.
Yes, now this question is, unaingia unatuambia ni 50 bob. Tunaingia pale tunaenda tunalipa so. Shida inakuanga wapi mpaka watu wanaanza kutupwa nje ya gari?
Sasa shida ni si wote Kamagera wote wanakuanga hivyo. Juu mi sikuwa ati nimejua, juu sikukaa sana, niliona hapana nataka hapa kwa mlango. Lakini juu wao wameniambia mtu anaanzanga hapa, sikujua unaweza enda direct. Unaenda tu unapewa PSV yako na unaingia. Lakini sasa lazima ukuwe unajuana na madereva. Juu huwezi tu amka unaenda unaambia dereva nipe kazi. Lazima udereva akuwe na kuonanga. Unaona?
So how much were you getting as a Kamagera before tuende kwa Concord? Unalipwaje? Because pale naona mtu anarushiwa 10 bob, anarushiwa 20 bob.
Wengine hata wakupei. Wengine wakupei, wanakukausha tu.
Watu wangapi nitakana ulipwe sasa wakiingia?
Hapa hakunanga, inakuanga kama ni washimo. Wewe kama umetoka tu na huko unapewa, hata kuna mwenye atakupea 50 bob, kuna mwenye atakupea mbao, kuna mwenye atakwambia gari iende irudi. Unapata si wote wanalipanga. Si wote.
Na pale stage siku hizi Kamagera wanashikwa sana. Issue inatokea wapi?
Unapata kuna Kamagera maybe ameibia mtu. Maybe unaona anakusaidia mzigo, kumbe pia angalia ana wengine ni wa kupiganisha abiria na conductor. So unapata mimi kama nimepea Kamagera kazi, yeye haja yake ni pesa. Yeye anataka zake aende. Wengine ni wezi, wengine tu ni uko tu na ukora. Wengine wanajichomea picha wenyewe. Unapata mtu maybe ashaifanya kuiba, maybe ameonekana mahali ama maybe karona wanamtafutanga. Unajua kuna Kamagera wengine wa kupigana. Wengine ako na kesi ya assault. Kamagera anaweza kupiga juu ya mbao na hata shuka hiyo gari mpaka umpe. Kuna hao. Na usipompea itakuwa haitaenda poa. So mimi nikaanza Kamagera na sikukaa sana, nikaona napata 100, 150 ndio hiyo. Hiyo ni food.
Pia kesho niamke tena nikuje, na mi naona nini yangu nataka kukua kwa mlango, sitaki kuwa hapa kwa shimo, nategemea hizo mbao. So mi nikafanya kama wiki na nikakuwa sasa nimeshika vitu haraka, na nikaenda kwa ofisi nikakuwa nimepata do, juu lazima ukipewa PSV unalipa 2500. So nikaendanga, ilikuwa na Wednesday. Pale kwa shimo walisahau kuniambia unafaa kwenda na passport, unafaa kwenda na nini, passport photo, ID, copy ya ID ama original tu na uniform. Ndio ukienda hata utapata maybe kuna gari ama kuna maybe dereva anataka, unafaa kwenda asubuhi. So mimi nikaendanga ofisi na nika apply na nikaambiwa vitu nimekuja tu na 2500, so next niende nikuje tena na passport na nini, na nikaendanga na nikarudi na nikaonyesha ngoma chairman, juu lazima ukiapply lazima wakujue, lazima upigwe picha ndo anything ikihappen uko under Latema, uko under nini fulani. Na mimi nikapatanga, nikaenda nika apply na nikapatanga gari, but nilianzanga na gari za stima.
Na stima ni hizi the new Electric, eh?
Electric. Yeah. So wakaniulizanga maybe after niingia kwa office.
Kampuni ilikuwa gani?
Latema tu.
Okay.
So mi nikiwa kwa ofisi wakaniulizanga, au machairman wakaniulizanga kama kuna mtu najua mwenye ameniconnect nini, nikamwambia hakuna, naanza from scratch. Na wakaniuliza kama niko willing, wakaniambia kazi iko na challenges, mademu huku wengine wanashika mimba na madereva nini nini. Na wakaniulizanga wewe ni mzazi, nikamwambia uko na watoto wangapi? Nikamwambia mmoja, ako old, nikamwambia miaka 2. Na wakaniambia wanaweza niambia tu wewe jichunge, tunaona already uko na mwingine unalea, so ukijiongezea mwingine umejiharibia, so unajua nimekuleta ya. Na mimi nikakubaliana na wao. Na job ya Concord nikiangalisha na hizi zingine, hata kama iko na challenges, inanilipa poa bado, unaona, siwezi compare na hizi zingine ya kuandikwa. Hiyo kazi na feel niko na freedom, nikisikia nita control siingii. But unaona kama hizi za commission, hiyo wanataka ukuwe hapo on time, iko na kelele mingi, kosana kosana na mwenyewe, customer amekuharibia, maybe hata makosa ni kwake si kwako. But unaona hapa kwa Concord, hata kama kuna tu wale customer mnakosananga na wao, unaona haikuletei kukosana na juu unaona mwenyewe hayuko hapo, labda maybe akuseme kwa dereva ama kwa hao ma stage marshal, hiyo story mnaongea, unapewa warning na story inaisha. Na sasa mimi nikakujanga kupata job last year.
Siku yako ya kwanza sasa kukua kama Concord. Watu wangu, ukisikia Concord ni yule ambaye msaidizi wa driver. Ukisikia Kamagera ni msaidizi wa Concord pale kwenye stage. Is it true?
Yeah, nakusaidia kubeba watu, kuleta watu, ya unampea mbao yake 30 bob.
Si akusaidia kubebesha watu, ni Kamagera. Alafu una graduate unaingia Concord. Concord ndio contactor.
Of which si lazima uanze na Kamagera.
Okay.
Kamagera inaanzanga maybe kama hauna mtu unajua, hauna gari unajua, hakuna driver unajuana naye, hakuna mtu unajua. Kamagera ni kama unataka ku advance, unakuja ndo madereva wakujue, makanga wakujue. Mostly hata ni madereva. Hii kazi kupata ni dereva. Si hata wenye magari, si watu, ni dereva. So wewe unajiongea kwa dere na unapata amekupigia simu mwamke naye. Juu unaona hii kazi yako ya Concord pia unaweza ingia leo upate kesho umefutwa. Si ati inakuanga guarantee pia bado ati ukipata hii gari uko hapa. But sasa mimi yenye nilipatanga after nimepata electric. Electric ndio imenifunza nikajua routes. So nilikuwa naenda nayo side za Kikuyu.
So hapa wewe kazi yako kuu ukianza ulikuwa ulianzia wapi sasa?
Nilianza.
Like ni kugonga gonga mlango ama how do you go?
Nikianza ilikuwa imenikalia ngumu juu unaona hao wananiambia toa sauti, itana. Mimi sitani, mimi niko tu hapo. Nawaambia Naambia ndio hii inaenda, mtu atakuja niulize ni how much, nimwambie ni 50 bob. But sasa siitani. Ndo akakuja kuniambia ndo uweze kukua kwa hii job lazima ujue kuita customer, lazima ujue kuongelesha customer. So mimi napata hata nikienda kufunzwa siongei, siulizi mtu kama anaenda, niko tu hapo kwa mlango. Juu sasa mimi nilidhani maybe ni kuona, kumbe pia ni kuitana na kuongelesha customer.
Ndio ukaanza sasa kuitisha.
Ndo nikaanza sasa, lakini siku hizi mimi ni mwenyeji.
Ni wewe wale unapiga mbinja alafu na
Eh,
twende.
siku hizi nimekuwa mwenyeji.
Ehe.
Nilikuja pia bado kufunguka. Alafu nilikuwa na ile kauoga. Sasa dereva na makanga wako hapa. Sina hata hiyo courage ya kuanza kuitana. Wananiambia itana. Na feel ile ugumu, na feel ai, nataka nishuke niende niulize ule mtu kama anaenda na yeye anaona gari.
Alafu still hiyo job unaifeel wewe ni kademu.
Na feel mimi bado ni dem. Sasa aje? Si mimi nataka mnifunze. Juu sasa hata nilikuwa na shindo, bado nilikuwa nachanganyikiwa, nilikuwa nataka nijue maybe kutoka place fulani hadi place fulani ni how much. Juu ndo nikipata gari itakuwa rahisi. But wenye nilipatanga na Mkisii mwingine, woi. He? Alikuwa mzuri lakini woi, ndo akupatie hiyo pesa, ndo akulipe kukufunza, atakufunza, anataka akulipe na wewe umlipe. Nami nikakuja kupull back kidogo. Lakini nikakumbuka bado ile job ina ring in my mind, nataka kwenda. Mi nika ignore, nikaachananga na hiyo story, nikaachananga na yeye na nika sitaki hata kukua karibu na yeye. Nikapata gari ingine bado stima.
Stima. Sasa umetoka kwa ile ya kwanza umeenda
Stima. Nimetoka ya kwanza stima. Stima na mwenye alikuwa na manage gari za stima, alikuwa ananiongelesha bado, ni mzuri sana. Na pia yeye alikujanga kuniconnect, nikaanza sasa kukua mimi ni main kwa gari za stima. Sasa hizi sijaenda Kamagera, sasa hizi sijaenda kufunzwa. Kufunzwa tunaitanga ringis. Ringis ni kukuja kushinda kwa gari ya mtu.
Oh, ni ile unashinda unapiga seti kwani?
Yani wewe uko hapo kama mtu wa mkono, maybe ako na excess analipisha, wewe uko hapo kwa mlango na bado nataka kulearn.
Mnatu confuse, mnatu confuse kidogo.
Ringis ni kufunzwa, unataka kujua, umekuja
Oh, kufunzwa.
kufunzwa raundi, kwenda kupelekwa hizo malap, uko ringis.
So does it
Kamagera uko hapo hiyo squad, wewe upewe zako, ni conductor atakuamulia kama anataka mtu maybe ako na excess. Kama mimi nikiwa na excess, mimi naangalia flow ya watu bado. So mimi nitatafuta Kamagera mmoja mwenye na trust, mwenye najua pia anajua kazi. Si wote, wengine ni wa kukuharibia, si wote wanajua kazi. Mtu unampea kazi anaanza kuambia gari ni 30, gari ni 30 na ni 50 tao, mtakosana na abiria. Naona yeye anataka zake. Sasa huyu ni Kamagera, huyu ni akuteremshe mpaka penye utakuwa umemaliza kulipisha, umpatie zake arudi. Ringis ni kukuja, lazima ukue kwa hiyo gari kama unataka kujua kazi, lazima ukue kutoka tao kila mahali unafuata makanga, unajua ameenda kufanya nini.
kutoka tao.
Mi kitambo sikuwa nawafuata. Sasa mimi niko Ringis, niko kwa gari ya stima, watu wakishuka nakaa. Ndio dereva ananiambia unafaa kufuata ujue ni nini endeleanga pale. Ukikaa hapo utajua. Unafaa kwenda pale kwa stage. Hapo penye tunabebea. Unafaa uende ujue kunaendanga aje na aje. So mi bado nilikuwa naogopa, mi nilikuwa naenda nasimama hapo. Najishikilia hapo kwa hizo tuchuma tu hapo archives, naona kuna gari imekuja imezungushwa, imezungushwa kwa nini? Sikuwa nauliza by then. Juu bado niko na ile uoga ya kwenda kuuliza. Ndo nikuja kupewa gari, hata sikuwa ready. Hata sikuwa ati najua. Mi niliitiwa tu gari stima bado. Juu mi hata nikikuja hiyo kazi, hata makanga wengine wananiulizanga, conductor wengine wananiulizanga, ai, wewe ulikuja na kismat, umekuja na ukapata gari ya stima, na venye watu wanazifaitia huku. Juu gari ya stima pia kupata si rahisi.
Mbona?
Juu gari ya stima iko na main wake na reliever. So reliever, mi sasa mi nakuanga after nimepewa job, sasa mi nilikuwa naingia ka reliever na naingianga mpaka Wa leo kama reliever. Juu si mi si main. Si mi nimepewa hiyo kazi ya kukua kwa mlango main. So mi na relieve wale wakienda off. Juu unaona hii si gari kama ya diesel ati itaenda off ilale unless imeharibika. But unaona kama hizi za diesel, hiyo mkisikia hamtaingia, hamtaingia. So hizi lazima hii gari lazima ikuwe active daily. Na nikaingianga siku ya kwanza nikaitwa, nilikuwa na panic, nikaambia mam nimepata gari, na mama akafurahia, na nilikuwa na panic nikienda kwa station kwenye zinalalanga. So niko hapo najitayarisha venye nitaanza kuwalipisha, napata najiongelesha, naanza kupractice tao Yaya Center, nikiwa tu hapo kwa station napata hata nimesahau zingine. Yaani hadi nilikuwa na ka kitabu ka notebook kako tu hapa mahali nimeandika, amesema tao 50, wapi tena 30, place fulani mbao, hivyo hivyo. Nikakujanga kuona sasa ndashinda nikisoma venye itakuwa ikue sasa. Nikaingianga mara ya kwanza. Oh, tukaendanga nikapata dereva mzuri bado alikuwa ananielezea. Si wote wazuri by the way hao madereva. Mimi kwanza, mimi in my perspective, venye nimejionea
Shida iko wapi? Hebu tuambie challenges zenye ziko upande wa kukua a Concorde ukiwa dem.
Nikiwa
Challenges hutokea wapi haswa mademu wale peng, mademu wale amngali wa young, because ukiangalia sana wengi hukuwa ni wamama, si rahisi sana, ni kidogo sana zile manganya nganya ndio unaweza pata zile za Ronga, zile za Kasa, zile za Embassava, zile ndio unapatanga zile manganya zimeingia mpya, zile ndio unapatanga maybe kutakuwa na tupeng nini nini, lakini pia zikianza kubeat zinaachiwa wazae.
Yeah, true, true, true. True. Unaona? Yeah.
Remember that kampuni kama ambayo unaifanyia ni kampuni ambayo imekuwepo kwa muda mrefu, so ukiangalia ile route, watu wenye wanapatikana kwa ile route sana ni wamama, wazee. Challenges gani kama wewe kademu umeingia pale na unaenda kukutana na wazae wazae?
So mimi challenges nimeanza kuziona nikiwa Ringis, sikuwa natoka kwa gari nikifunzwa, sikuwa najiexpose naenda kwao. So after nimepata gari, day one ilikuwa like we, huyu mmetoa wapi? Ni nani? Kila mtu anataka kusalimie, kila mtu anataka ajue jina yako, kila mtu anakuona bestie bestie au madriver na hao watu wa shimo, we wanakuona bestie bestie, unaona? So unapata huyu maybe huyu ashaanza kuja na Kiswahili yake, ni wewe na akili zako ni utamu. But sasa mi siwapeangi hizo chances.
Walikuwa wanataka kuingia box.
Naambia tu mtu ukweli, haiwezi, hakuna. Alafu sasa ukiua ukikataa, mtu anakukasirikia. Maybe alikuwa ameplan kukuitia gari, hata kuitia ni very few few sana. Hata unapata mtu ni mzee, ni mguka, ni mguka, lakini anakuona bestie bestie, utashinda akiinsist umpe namba, sijui mpatane wapi, sijui nini, bado achana hata nao, hata abiria mwenyewe mwenye umebeba. Maybe unaona namba wanalipana namba yako ya simu. Yeah, mimi ukiangalia call log yangu ni unknown numbers. Truecaller imejaa tu, WhatsApp imejaa tu. Hey, yo, sijaipatana na mkaa wewe. Wengine hata wananipigia kuniuliza uko job leo? Na kungoja tao. Sijui hata ni nani. Gari hata walishajua. Sasa gari yenye naendanga nayo sasa nilishapata main, nishatoka stima, of which bado stima na relieve.
Okay, still bado una work kiasi kule pia.
Stima na relievingi. Kuna siku fulani nitaitiwa. Sana sana naitiwangwa Thursday, Friday, Saturday na Sunday. So hizo siku nne mi nakuanga nimepanga dereva wangu on the other hand kwenye mi ni main kwa diesel, nakuanga nimedonda ni wengi by the way. Kuna wengine wayuko kazi, maybe unaambia mtu kesho fulani uingie na hii gari akushikilie venye utashikiliana kule. Na inakuanga hivyo. Na anaingia na anakushikilia. Na sisi kama mareliver lazima uondoke hata kama gari inakulipa aje. Juu hiyo una relieve. Huwezi kuamia. Unajua wengine wanakwama kwa gari za watu. Unapata gari iko na conductor wawili, reliever alikataa kuenda. Ati juu hana gari ingine nini, wengine ni
Na still bado analipwa. Still bado analipwa.
Unalipwa na nani? Huwezi lipwa.
Juu sasa si mimi amerudi.
Between the two gari mbili, nataka kujua electric na gari ya ni Diesel.
Diesel.
Difference in terms of working, ni wapi kuzuri, ni wapi at least, wacha nisiseme ni wapi kubaya, wacha niseme ni wapi at least na mbona.
Mimi siku zote ni stima. Gari ya stima haina challenges. Ikifika ni kubeba, ikifika ni tao, ikifika ni kwa makarao. Yani stima iko tu hiyo iko better. Stima iko better. Si kama diesel. Kitu ya kwanza, gari ya stima inakulipa. Hiyo ukiingia gari ukiwa na hiyo job la ni sure bet. Leo nitaenda na 2K yangu, leo nitaenda na 15. Unaona kulipi less than 15. Alafu stima, tuseme unaona sasa venye umeitaka Magera. Stima hata si lazima. Stima unless tu ukuwe ni wewe willingly. Juu unaona stima ikienda pale kwa shimo, tuseme nimefika, nimepata zingine. Stima iko allowed kubeba. But kama diesel huwezi pata diesel ingine na ubebe. Lazima ungoje. Kama kuna zenye ziko mbele yako lazima zibebe. But stima unapata hata hauchoki, haung'ang'ani, hamvurugani na watu na makondakta wengine ati umemruka sijui nini. So stima hiyo ni ya kampuni kwanza, hiyo hata si ya mtu. Stima ikifika rule yake lazima ibebe. Mpende msipende nyinyi kama diesel. So mi unapata makondakta wa diesel wanabishana na watu wa au ma stage marshal, gari ya stima imekuja imebeba, of which stima huwezi lazimisha mtu kwenye ataenda. Huwezi chukua customer mwambie ingia hii, hapana, naye anataka stima. So stima ni rahisi sana. Stima abiria wanajileta wenyewe, wanaingia, hau struggle, imekubalishwa excess. Unaona sasa unapata hiyo excess, hata inaweza kulipa, but unaona diesel huwezi kubalishwa excess, utashikwa wako kule do, ile do ulikuwa mshahara ndio hiyo karo amekula. So mi naweza sema stima iko better.
So do you say
Alafu stima hauamki mapema sana. Stima hata saa 1 itabeba na itakulipa still. But diesel usipokimbizana na hiyo rush ya kutoka 6 hadi saa 2, unapatanga hapo unaweza anza kutupa mbao. Juu unaona hiyo rush unafaa kuwa ukitafuta ya management na ya mwenye gari. So unaona ukipoteza hiyo rush ya asubuhi, umeanza kazi saa 1, saa 2, unapata ukishapeana pesa sasa unang'ang'ana ya mafuta. Juu bado hata ukiamka bado mapema diesel utaishi kung'ang'ana na mafuta. But unapatanga sometimes kukiwa na flow hiyo gari itakulipa. Na hiyo ndo pia bado inani challengingi na inanipea nguvu, bado nataka kwenda. Leo nimepata 500 yangu, kesho pia nini. Alafu pia niko na mafans. Niko na mafans, hata macustomer.
Kuna crowd.
Niko na crowd.
Niko sure hata wanakuwatch saa hizi, eh?
Wananiita wakiona gari yangu Kashi, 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 Kashi. Juu gari yenye ninayo inaitwa Kashi.
Kashi.
So hata wengine hawanijui jina, wananijua na Kashi.
Aha. Yani uko na ka brand at least wase wanakujua, eh?
Hiyo ndo. Yeah.
So struggle like kuita watu wakikuona unajua.
Kuna tu wale Kamagira wananipenda tu, wanakujanga tu, yani mtu si lazima umuite, unaona yeye anajileta, anakuja hata anakupigia seti, at least hata customer akikuja gari yuko empty. Wengine wanakuisaidia kuitana huko nje, unaona. So mimi nawapeanga hizo mbao mbao.
Wow.
Yeah.
So tell us, gari ya stima, how much at the end of the day yenye nitakana upe mwenyewe, because najua kama ni gari ya diesel lazima gari ilale na mafuta.
Full tank.
Full tank.
Full tank.
Nataka pia tu discuss, nataka utuambie stima inalala na nini? Gari ya diesel nasikia ni lazima hiyo ikuwe na full tank. Je, hapa kwa stima nitakana kwa kampuni by the end of the day muingize pesa ngapi yenye kabla gari ilale lazima kuwe umeingiza hiyo do, na nyinyi wenyewe mtakuwa mmejilipa aje ama mnalipwa na kampuni?
So stima payment yake kitu ya kwanza ni till. Juu unaona gari ni ya kampuni.
Si kama hizi zingine tunajiekeanga pochi la biashara. Stima ni till. Na pesa inaenda kwa ofisi. Wao ndo wana control. But sawa lazima uconfirm. Pia uko na simu ya kuconfirm messages. Stima inaendanga na kilometers. Kuna ile kilometers kampuni imewaandikia. Stima inafaa iende 200 kilometers. 200 kilometers ni moto ya 13K. Hiyo inahesabiwangwa na kilomita moja ni 65 bob. Per day unafaa uende 200. Na ukikosa kufikisha hizo 200 pia inakuanga hasara kwa kampuni. Juu unaona inafaa nasikianga sijui ukikosa kufikisha hiyo 200 hiyo pesa watarecover pande yenyu ya kampuni. Juu unaona kwenye inachajiwa ni Basigo. Inaitwa Basigo kwenye kampuni sasa ya stima, lakini sasa kuchoma loss inakuja side ya kama Latema, unaona kuna Latema wao sio wameandikiwa 200. So ukikosa kufikisha 200 unapata bado ni challenging pande yao. Watakubali, lakini bado unaona kulipa hiyo moto inakuwa lazima nyinyi mrecover hiyo pesa. Aya, stima per day ile pesa yenye unafaa kuwa nayo less yenye ni management ya kampuni na nini, unafaa kuwa na 32 30,200.
Per day.
30,000 2000 per day. Hiyo ni lazima juu moto sini moto unaekea 13. Haya, toa 13, 15 ya kampuni, 15K ya hiyo gari, of which ni gari iko na do. Na sasa hizo zingine ni management, ndio ikuje 32.
Wow.
30K ni 32K. Haya, diesel unapata sasa mafuta ndo inapiganga mtu challenge. Ukifika pale kwa pump, hapo ndo unaanzanga sasa kujua uwe. Juu gari upende usipende lazima urudishie mwenyewe gari ikiwa full tank. Mafuta inaweza fanya mkosane na wenye magari kuliko hata kutomuwekea pesa. But mafuta. Juu unaona mafuta ukisiporudisha full tank, so umeka quarter ama umebakisha, unapata umebakisha kama ya 500. Ukienda kujazia mafuta 500 kesho haitakuwa 500, itakuwa thao. Ukienda kujazisha tena next day haitakuwa thao, itakuwa 15. Ukiangalia pesa yenye uko nayo unapata unaacha tu madeni. Unaacha tu madeni za mafuta. Unajua ukiacha deni ni kwa mwenyewe. Unaona yeye ndo atahave kulipia hiyo mafuta. Unless ni on a bad day, unaona kaa siku za maandamano. Hizo unapata maybe hata hamna do. Kuna holiday zingine pia hazinanga flow ya watu. Unapata hiyo day hamkuwa na do, gari imekunywa pesa yote, maybe hamna hata nyinyi hamjajilipa. Inabaki mmebaki kuambia mwenyewe, nyinyi mwenyewe hata hamjajilipa, hata hamjalipa hata car wash, muandike deni mtalipa kesho. Hiyo wanakubalisha. Lakini sasa ikikuwa continuous, ati unaweka leo kesho uweki, ujazi nini, unapata saa zingine ukiwa kuzuri gari ikunywi sana, inawalipa. Mnapata hata unaenda na thao, unaenda na 500, unaenda na 600 yako. Saa zingine ikulipi, saa zingine akulipa hata 50. Na utafanya, hakuna kitu utafanya, utakubali tu. Na juu lazima ulipie car wash na ulipie mafuta full tank. Yeah.
Na kwa hizi pesa tuko na vitu ambavyo naonanga kanjo, naona makarao, naona sijui wase wa stage nini na nini. How do you manage kulipa hizi vitu zote ukiwa hapa kwa njia?
Aya, nikicompare stima na diesel, stima karao hawakaribii, si wengi. Juu unaona hii gari iko na kamera, hawataki kuonekana wakichukua hongo. So stima, alafu hiyo iko allowed excess. Hiyo ni kitu imekubalishwa. So unapata pesa mingi upatiani, pesa mingi utoi. So ikifika jioni inawalipa. Juu places kama unapata mahali unatoa do na ni place lazima utoe ni tao. Tao lazima utoe kwa makanjo, ikuwe ni karao, ikuwe ni kanjo, ikuwe ni nani. Hiyo pesa lazima utoe. Kama ni parking unalipa. Kama ni shimo lazima ulipie pesa ya shimo. Kuna ile ya kanjo, unaona kama sahii hatuna stage, so tunapaka kwa barabara ukingojanga. So hiyo lazima ulipie. But unapata kwa diesel inakuchallenge juu diesel unapata ulishikwa, umeandikiwa karatasi, hiyo karatasi iko pending, unafaa utafute do ya kuitoa.
Unapata karao anataka pesa by force, ama atakuandikia na atasimama mbele ya gari ama kando, ama aitishe dereva badge na license. Na pia wewe, siku hizi hata wamekuwa digital, hawaitishi. Siku hizi wanaangalia kwa simu, unampea jina na ID number, ina pop up kwa simu yake. So hata ukileta kichwa ngumu, unakuwa kule kwa ofisi maybe wamejua. But sasa mostly juu wengi hawataki hiyo kesi ifike hapo, hizo mambo makarao hawataki vitu zifike huko, either akuandikia karatasi ama umpe 100. So unapata diesel umepeana 100 pale, umepeana 100 huko mbele, mwingine amekungoja mahali, mwingine ako tao, ukirudi ndo hao tena, yani the whole day unapata maybe umepoteza thao wenye wewe ungejilipa na ulipe dereva. Saa zingine hata hamkuli ukiwa kwa diesel, juu unapata unakula chipo ya 50 bob, juu unapata hii gari ukianza kukula kula si ka stima. Stima unaweza kula, uko free kukula, unafeel hata ile una ugumu ya doo, juu hii gari itajirudishia pesa. So diesel unapata hamkuli juu ukiangalia ile pesa mko nayo hamjafikisha quarter hata ya mafuta, so uko na ile fear, but unakujanga unajipeanga, mimi najipeanga hope. Saa mimi najipeanga hopes, maybe nitabeba rush, nipate makarao wamepungua, unaweza beba excess, kuna kwenye unaweza beba excess. So mimi route zangu ni route zenye mimi nashindanga ni huku Kabiria na Kawangware, hizo ndo mimi naendanga sana juu at least huko hakuna makarao sana kama side za Kikuyu. Kikuyu kwanza, kitu ya kwanza huwezi beba excess, lazima upeane hizo 100. Unaona, hiyo ndo tofauti ya stima na diesel.
Wow. Katika kazi yako ambayo unaifanya unaichukuliaje kwamba ni kitu ambacho haukuwahi somea, ni kitu ambacho hukufikiria utafanya? Kwa saizi unaichukuliaje kazi ya kuwa Konkodi?
So mi sikuwahi fikiria ati nitai kuja kusimama kwa mlango, but sasa after nimeanza nimekuja kuona ni job bado pia inapelekana na mimi. Nimekuja kuipenda, nimekuja hata kufeel sasa acha hata nishikilie hapa, sitaki mahali kwingine, sitaki kuandikwa, na feel hapa ni much easier, alafu inanilipa, niko free, mi napenda kuwa free. Una meet watu wengine, maybe anaweza kuambia, alafu pia compliments. Kuna watu wazuri unapata. Mi kwanza kuna mama wengine wananiambianga, "Hebu keep it up, keep it up. We ni msichana hardworking." Naona hiyo unapatanga wamama pia bado wananiambia Wananiambia fanya kazi sahii, unaonekana we ni mdogo sana, fanya kazi.
Encouragement.
Kuna watoto wengine hata nikiambia mi ni mzazi wanashtukanga, niambia hapana, uongo, niambia kweli. So wengine wananipea nguvu, wananiambia nimefurahi, wengine wanafurahingi, wengine kwanza, kuna mwingine ashaniachia katip na niko matatu. Matatu ni rare sana mtu akutip 10, inaweza fanya customer akuvuruge vibaya sana. 10 bob, uko na change yake ya 10 bob, he, utatafuta na utampea, lakini wengine hawananga mama hizo mambo.
Wow. Since uko hapa for now, how is life and what are you planning for your future? Because tukianza story, you are an artist, eh? Ama how do you say it, an artist?
Yeah, makeup amua.
Makeup artist, yeah?
Yeah.
Something of that sort. We ni barista.
Nail tech, barista. Yeah.
Ni future plan yako iko wapi? Because now you're here, but your future plan, do you think utakuwa kwa njia throughout?
So mi bado mi nikiwa off, mi bado nikiwa tu kwa mat. Najua kuna wale unapata napatanga pia na madem. Niambia, "Nimependa nails zako, nimependa nywele yako, nimependa lashes." So nawaambia mi hutengeneza. Kuna wale hunipigia naenda na kuna wale hawakupigiangi. But at least siwezi sema sijapata customer nikiwa Konkodi. So mi tulikuwa tunapangana, nawaambia niko off siku fulani, naweza come nikutengeneze nails, nywele. Mi bado ni freelance na mi siku moja nataka kuwa na spa yangu, na kama si spa ni fast food. Either of those two. Juu mi napenda anything to do with kupika, food, kahawa ama beauty.
Hizo mbili, but passion yangu mostly ni kwa beauty. So mi napatanga hata nikiwa na doo, unaona naendanga nikiongeza tu vitu, naenda tao, naenda huko Dubois, nabuy kama hizi mafuta za nywele, vichana, brushes za makeup, ndo hata nikiitwa mahali niko set. So mie bado mi hupata makeup za napigiwangwa house calls, naenda makeup, niko na makeup zangu, niko na gels zangu, niko na mashini zangu, niko na vitu zangu. So mimi hata aim yangu sana ndo nikuje kuwa Konkodi. Kitu hata inafanya na kuwa na nguvu ya kuenda juu naona hapa niko na potential ati nitaweza kutafuta maybe ka capital, naona nitaweza ku save, nitaweza kujoin sacco mahali maybe naweza save, alafu nianze kubuy vitu za kuna tu zile sasa zile main, so unajua kama sink, meza, viti, unaona. But sasa tu hizi vitu kidogo kidogo hizi nabuyingi tu juu ya freelance. Maybe mtu nimeenda kwa mtu akaniambia una kitu fulani, come nayo next week nitengeneze, unaona. So mi nikipata hata do napata nimerusha kidogo kwa sacco fulani nilifungua hapa juzi inaitwa NRS, hiyo ndo niko nayo sahi currently. Napata maybe leo tuseme kama nikiwa na stima nime make maybe 25, napata nimewekea mam kitu yake kidogo, nimesave ingine na mi na save bado. So maybe kuna kitu nimeona, niko na namba za hao maplug wa vitu za urembo, so naona kitu fulani namwambia ni how much, niekee order. Najua ataniletea tu hadi hapa kwa stage adeliver. So nawaitisha na kam naenda nayo home, naendanga nikiongeza hivyo polepole.
Wow.
Na
So kuna young girls like you currently uko na miaka 23.
23.
Kuna wasichana wengi umekuwa ukiwatch show zetu since tuanze stories, eh? Umeona vitu ambavyo wasichana wengi wanafanya. You've seen wasichana imefika level kwamba wamejaribu. I'm sure hata wewe mwenyewe umetuma CVs, ume apply.
Places mingi. Kwanza mimi unaona funny thing, mimi nikiapplying job nakuanga nimejiamini, nakuanga na confidence. Places zenye mi apply job ni hizi ma five star hotel, napata nimepeleka CV huko. So mi nishaitwa moja, nishaifanya tu kwa moja, na hiyo ni after nikuwe na mtu, before nikuwe na mtoi. Na kutoka hapo so mi napelekanga tu CV kwa hizi sijui ni job kutoka corona ikam kumeharibika ama sielewangi. But mi nilikujanga kuandika CV nikachoka peleka, especially sana sana places za mahali kuna wanahitaji mabarista ama waitress. So mi nikiandika CV yangu inakuanga ikiongelelea barista na waitress na sijaipata, so hata niliacha kuandika CV. Sasa nimeshikilia kwa Konkodi.
Wow.
Yeah.
Kwa wale ambao wanachagua kazi, wanafeel kwamba mi siwezi fanya kazi fulani juu ile kazi ni ya wanaume, hiyo kazi itaniaibisha. Wanaamua kuingia kwa street kwenda kujiuza because wanaona ile ndio the easiest way ambao wanaweza enda. What do you have for them?
Kwa wenye wanachagua kazi, especially madem. Mi kwanza niko najua madem wengine tu hata tu mtu amjuani, but pia unaona maybe unajua area yenye unaishi, pia mi area naishi naonanga madem, naona huyu mdem hataki kuenda job, anataka akae, maybe anataka wewe umtafutie. Mi pia napatananga na madem ananiambia si unitafutie na usinitafutie hii, nitafutie hii, unaona. Sasa mi nawambianga sahii kupata job unless nikue pia mi najua mahali mtu anahitaji mtu, but unaona wengine nishawa connect kwanza salon, unapata huyu mtu anakuambia alinilipa pesa fulani, mi sitaki, unaona. Ama umempeleka anakwambia mwenye hapo ni mrude, sijui nani ni mrude, maybe pia wewe ndo ulikuwa mrude, unaona. Alafu kazi ya kutafutiwa si kama ya kujitafutia. Kazi ya kutafutiwa unaendanga na rules, unakuanga kwa simu like kwa hivi na hivi, sitaki mtu ako hivi na hivi, na unatafuta kazi unatafutiwa. So mimi naweza waambia tu wale wanajua, wale wanajitambua. Kuna watu mademu wanajitambua, I'm one of them. Na mimi sichaguangi kazi by the way. Mimi nimefanya car wash, nimefanya kutint dirisha za magari. Mimi nilikuwa napenda kukaa mahali job za men ziko. Tunaonanga na feel hizo job zinalipa, unapata do, si kama salon ama Hoteli, unaona?
Wow. So you still have your dream of being a makeup artist now, bado uko na ile dream yako ya kukuwa barista. Nini ambayo sana saizi unafikiria kwamba people have watched you, kuna watu ambao wamefeel poa kuweza kuisikiza story yako, na mtu anaweza ona, manze, mi naweza taka kuinvest na huyu dem, mi naweza kufanya kitu fulani na huyu dem. Hebu tuelezeni vitu gani uko fiti, ili hata mtu mwenye anakuwatch saizi wanaweza come through waseme ni aje huyu dem mazee amejituma sana kwa Concord, meaning huyu tukimweka hivi mazee anaweza fanya kitu fulani fiti. Hebu tuambie vitu zenye wewe umeinvest ndani sana zenye una feel kwamba nikapata do saizi mtu akanipea mita ama nipea half a mita, manze mimi naweza badilisha life yangu na nibadilisha life ya mademu wengine.
So nikicompare hizo mbili kati ya barista na beauty, for barista kama kuna mahali maybe mtu anajua kuna barista anahitajika, mi naweza enda kama barista ama waitress. Juu najua kumix hizo kahawa, kutengeneza hizo latte, cappuccino, yeah, kuandikwa barista it's okay. But ikifika side ya beauty, aim yangu ni kujiandika. Ndo pia mi ni create chances. Madem wengine wanaweza come, pia mi niwaandike, unaona?
So you feel?
So mi na feel, mi niko side ya barista, ikapatikana kuandikwa sawa. Juu unaona barista pia si ati utaekelea kitu rahisi ndo ufungue hiyo. Unahitaji heavy machines, hizo ma frothers, hizi za kahawa. But hii ya beauty, hii ni rahisi. Hii ukiwa hata na kachwani uko sawa. Unaanza penye uko. So mi hapa hata kitu naweza taka ku advance kwa beauty ni hizi seats, sink, pedicure seat, hizo jacuzzi.
So unasema chance ikapatikana ya barista, you're good to go.
I'm good to go. Yeah.
Okay, amazing. Mi kitu yenye nitakuambia, I'm happy for you. You're still young and you're struggling to make it, and believe me, you're going to make it.
Yeah, nitarudi hapa.
Yeah, utarudi hapa.
Niwaambie ndo mimi.
Ndio huyu wewe, eh?
Yeah, my own boss.
Eh?
Yeah? Kakitu niingie mpesa.
Si ndio? I'm sure you're going to make it and trust the process, okay? I'm sure kuna watu ambao wamekuwatch, watu ambao wanaweza taka maybe kuinvest na wewe, watu ambao wanaweza taka kukusaidia ili pia tuweze kuchange life yako. Hatu change tu mademu ambao wako street peke yake, wale ambao unasikia sijui alidanga akafanya.
Yeah, true.
We are here, tulianzisha these stories because we want to hear nyinyi una make it aje, despite kwamba unapata ile kidogo unatumia mtoi wako na madhako, na still bado wewe mwenyewe unajilipia ka rent. Angalia ka life kako venye kako, na still hujai give up, hujai fikiria kwenda kulala na wanaume. Still pale job umejieka poa, haulalilali na wanaume ati ndio wakupee do.
True.
Yeah. And it's a good encouragement to people who are watching you. Kuna watu wanaona kazi ya Concordia haizifanya, na umesikia wewe, kwanza kwa mademu it's very easy for them to get this job, by the way.
Yeah.
Hizi si kama zile enzi zenye ulikuwa unaona ati mechanic lazima akuwe mwanaume, ati driver lazima akuwe mwanaume. Hizo era ziliisha. Saizi era yenye tuko nayo saizi tuko in a new world, okay? We are in technology ina move every time and then. Saizi hakuna kuchagua kazi. Kama ni ukonkodi hakuna ya wanaume, kama ni driving hakuna ya wanaume, kama ni mechanic hakuna mambo ya wanaume. Hizi jobs zinafanywa na kila mtu, and I'm happy for you. Ulichoose hii na ndio inakuweka na ukaacha drugs. You see how you're looking beautiful. Ulikuwa umeingia into drugs, now you are at 23, you're looking young. Ungekuwa into drugs haungekuwa hapa mahali uko saizi, ungekuwa umejispoil, haungekuwa uko na afya nzuri jinsi venye uko.
Kweli, kweli.
You see, God is working. Mungu anakufanyia. You remember you had, ulikuwa na dread mazee yote ukainyoa, ulikuwa umeweka mapins nini na nini, lakini uliziangusha zote, but still you look good, bright in mind.
Yeah. Thank
And may God answer your prayers, okay? Do you love God, by the way?
you. Very. Yeah.
Unaombanga na ndio anakupea hizi chances, si ndio?
Niomba. Yeah.
Alright, nataka wase wangu pia wakubless kidogo. Kama kuna mtu amewatch story yako na amefeel kwamba anaweza taka kukulift manze, kukutoa maybe kwa kaka life, na pia sijakuuliza swali ambalo si uuliza kila wakati. Are you seeing someone?
For now.
Yes.
Yeah.
Ai, bana, soko ni huru.
Sahii siko soko. Sikuwa soko for the past 2 years.
Ah, ulishatoa nyanya.
Sahii nimerudi soko.
Hatuwezi pata hata yenye imeoza kidogo.
Sahii nimerudi siko soko.
Amen.
Supportive one, by the way.
All right. And a mother of one.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Oh, thank you so much. Give us your number.
My number is 0740 237 940.
Rudia tena.
Italeta 0740 237 940. Italeta Charlotte Njeru.
Charlotte Njeru.
Yeah.
Unasema kwamba hatuchagui kazi.
Hatuchagui kazi. Funny thing, mimi naona hata madriver wengi. Pata driver anakuambia, si unitafutie dem donda. Dem donda. Nimesema dem. Sijasema chali, nataka dem. Of which tuko few, very few. Juu wengine hawajitambui bado. Wengine ni battery charging, tunaoitanga battery charging.
Bado hawajatambua kama wamejaa.
Hata mimi kuna time nilikuwa battery charging, but sasa niko fully charged. So siku hizi napatanga madriver wengine wananiambia maybe kuna dem unajua, naambia hata sijui unless ni kidogo sana.
So they can reach out also wenye wako around the city, mwenye anataka kuingia kwa hii job unaweza msaidia kutafuta.
Yeah. Yeah, anakaa mtu venye tu mimi nilifunzwa free by the way, hakuna kitu mtu asiwahi kuambia unalipanga. Hapa kuna kulipa. Ni willing yako kulala. Na ni wewe ndio unafaa watafute, si wao wakutafute. So mimi nilikuwa nawatafuta. Ukingoja kutafutwa.
So tuwape tu ka secret venye ulifanya pia, si ndio? Thanks sis, and may God bless you. I wish you all the best.
Thank you.
Sasa hii wacha tuingie rudi kidogo tuone kazi inaendangaje. Wase wangu, nambari yake ya simu nimeweza kuiweka hapo tangia tuanze ku flow. Tuanze kuchangamka mazee, tusimame naye kwa hii journey, itakuwa so amazing na appreciate sana. So tuingie rodi tuone kunaendangaje. Okay, let's go.